Mzazi amekusudiwa na Mungu kuachilia baraka juu ya mtoto. Mungu atusaidie. Hata kama hana kitu chochote, lakini atakapotamka maneno mazuri juu yako, basi utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Akasema mali na urithi mtu anapata kutoka kwa baba, lakini mke mwema mtu anapewa na Mungu. Kwa hiyo mzazi kuna wakati anaweza akawa hana mali za kukupa, lakini kwa sababu Mungu amempa mamlaka ya kubariki, hata kama hana mali, akisema ubarikiwe mwanangu, upate magari, upate nyumba, upate ndege, upate biashara, zile baraka za Mungu zinaambatana na wewe, kwa sababu yule mtu ana hiyo mamlaka ya kufungua hiyo baraka. Kwa hiyo ni vizuri kuwaheshimu wazazi.